Achia chapati.
Nimekwambia achia.
Sikupi.
Mimi dada yako leta nikukatie.
Unanipa kidogo, achia.
Achia nimekwambia.
Sitaki, sikupi, sitaki.
Achia. Achia.
Sikupi.
Achia.
Sikupi.
Mimi dada yako.
Hamjambo?
Hatujambo.
Hatujambo, shikamoni.
Shikamoo.
Marhaba.
Marhaba.
Baba yuko wapi?
Baba yupo ndani.
Yupo ndani.
Ehe. Kuja hapa tata. Yaani kutafuta muda wote umejificha kwenye kajumba kao kabovu kabovu hapa. Kuja huku tata.
Karibuni.
Kuanzia sasa kwa chini ya ulinzi tata. Itakuwa ndio kituoni kuanzia muda huu.
Samani kwanza. Sawa, mavazi yenu yanajidhihirisha kwamba nyinyi ni askari. Lakini sidhani kwamba kuna sababu yoyote ya kuja kunikamata pasipo kuniambia na kosa gani. Na hilo swala la kusema niende kituoni. Kumbukeni kuingia kituoni ni bure, lakini kutoka kwa pesa. Maisha yangu kama mnavyoyaona ni haohahe, na kituoni kama mnavyofahamu. Kuingia ni bure, lakini kutoka mara nyingi lazima utoke kwa pesa. Na watoto wanakula chapati moja tu toka jana.
Hana muda wa kujitetea kuanzia sasa, takamata peleka ndani.
Kwani kosa langu ni nini? Afande, kosa langu ni nini? Mimi sijui kosa langu, lakini mimi kosa langu ni nini? Lakini jamani, na watoto.
Peleka ndani tata.
Na watoto mimi jamani. Afande, na watoto ndio wananitegemea.
Peleka kituo tata. Hauna muda wa kujieleza kuanzia sasa.
Lakini afande, nisaidie mimi, mama yao hayupo, mama yao hayupo, mama yao.
Mwachieni baba yetu.
Jamani, mwe na huruma, mwe na huruma jamani.
Mwachieni baba yetu.
Na watoto wangu jamani.
Msijali, baba yenu anarudi sasa hivi, sawa?
Mwachieni nyie. Kwani baba yetu kakosa nini?
Jamani, ile familia inaumiza kwa kweli, ile familia ya kimaskini.
Ndugu yangu, yaani ile familia ni maskini, tena maskini wa kutupwa. Yaani mimi dada yangu kila siku nakwambia lazima walete chakula.
Wow.
Naonelea huruma, jua hata yule kakamatwa na nini.
Usikute kaiba.
Jamani, hebu tuachane nayo, tuondokeni tu.
Sasa baba atakuwa kafanya nini?
Mimi sijui.
Bora hata angekuwepo mama angetusaidia.
Sasa hapa tufanyaje? Unajua mdogo wangu, tule tukateni chapati tule, afu tutajua.
Mimi siendi shule.
Mwenye siendi.
Basi tukae tule.
Mdogo wangu Karobo, nakuona una mawazo sana. Najua haya mawazo yako yanatokana na njaa, lakini haya mawazo yako hayatusaidia kitu. Tangia polisi walivyokuja kumchukua baba, tumebaki wenyewe. Bora hata baba angekuwepo, angefanya maarifa, tungepata chakula. Na mama naye toka amesafiri hajarudi kama unavyoona.
Kwa hiyo mdogo wangu, jikaze, usiwe na mawazo.
Sawa dada, nimekuelewa, lakini mimi na njaa kweli. Tunabidi twende kwa jirani tukaombe uji. Mimi na njaa, mimi nimezoea kula. Mama, mama.
Wanangu, Kasembe mwanangu, Kalobo mwanangu, nimewamisi sana.
Abe mama. Hadi sisi.
Sasa kabla vyote nimewaletea zawadi zenu. Wa kwako. Wewe wa kwako siuoni.
Yaani mama kama ulijua.
Wewe sijakuletea. Unaanza kununa eh? Kama kiumbo chako kilivyo, umeona?
Asante mama.
Haya, sasa nisaidieni.
Asante mama.
Mimi nakuja. Sawa.
Sawa mama.
Sasa msianze kugombana hapo, sawa?
Sawa.
Halo.
Aga tamu.
Aisee wanangu, mjue niliwakumbuka sana. Lakini sasa unajua safari tena, yani nimetoka huko, yani haya haya mama yenu ndio maana umeona nimefikia kwenda msalani. Kabla ya vyote. Mwanangu mama umenyoa hivyo. Kakunyoa nani?
Baba
Baba kanyoa na kiwembe.
Sasa mbona babako anakupendelea? Kwa nini anakunyoa peke yako afu huyu hajamnyoa hivyo?
Mimi nimekataa kunyoa.
Sasa wewe uone mwenzio kapendeza?
Mimi sitaki.
anasema dhambi.
Na shule nataka nijue shule mnahudhuria kweli? Isije kwa tu kama nimeondoka na nyinyi na shule ni ya mwendi.
Tunaenda.
Baba yenu yuko?
Baba kakamatwa.
Ni mapolisi wamekuja hapa. Sisi tulikuwa tunagombana zetu chapati, wamekuja wamemkamata baba. Baba alikuwa anatoka ndani, wakamwambia hivi, wewe tu sisi tuna kesi na wewe. Wakamchukua, akamwambia tutaenda kuelewana vizuri kituoni.
Unasemaje baba yenu kakamatwa?
Ndio.
Na maaskari wanne.
Hebu subiri kwanza. Mna uhakika waliokuja kumkamata ni maskari?
Ndio, tena amemvalisha pingu mkononi.
Na hao maskari walipomwona baba yenu au hamjasikia labda wakisema labda baba yenu kuna kosa kalifanya? Wanangu, naombeni mniambie ni mama yenu.
Kasema hivi
Kama mnajua kosa lolote alofanya baba yenu niambieni, kwa sababu hawawezi kutoka tu maskari akaja kukamata baba yenu. Wanangu, msinifiche, ni mama yenu, niambieni baba yenu kama nakosa. Wanangu, niambieni, msinifiche baba yenu jamani. Wanangu, naombeni mama yenu mniambieni. Kuna chochote labda nafahamu? Najua amempeleka kituo gani? Cha kule mlimani au amempeleka Mnazini?
hatujui.
Sawa. Kwenye ule mfuko niliokuja nao nimeleta unga wanangu. Chukueni, kokeni moto, songeni ugali mle. Nakuja mama yenu, sawa?
Awe binti, yule mtuhumiwa ambaye uleta kesi yake hapa ya kwamba amefanya vitendo vya ajabu kwako, tayari tumeshamkamata na tayari yupo lock up, tumemweka na tutamuita hapa kwa mazungumzo kwa ajili ya mahojiano, tuweze kumuuliza kwa nini alifanya hivyo vitendo. Hivyo basi nitamwambia askari amlete hapa tuweze kuanza mahojiano mara moja.
Sawa afande, nashukuru sana maana alinidhalilisha ile siku.
Afande Mwaga,
Yes, afande.
hebu kuja.
Naam afande.
Ile kazi niliyofanya asubuhi, yule aliyeleta malalamiko kuhusu yule mbaba aliyefanya uharamia ni huyu. Sasa kamleta yule mbaba kwa ajili ya mahojiano, sawa?
Yes, afande.
Mume wako umemwona?
Afande. Mbona sio huyu jamani?
Naona shida zimetanda, zimekuwa nyingi, nashindwa pa kuelemea. Yani ni tabu, wapi penye afadhali.
Yaani sio yeye, kwanza hata si sio yeye.
Ina maana yako kuniambia kwamba mtuhumiwa sio huyu?
Sio huyu. Yaani sio yeye.
Hebu mfungulie pingu kwanza.
Sawa fine. Kwani nimefanyaje mimi?
Mwanangu.
Mke wangu.
Afande, mimi yule pale mume wangu nimezaa naye watoto wawili, Kasende, Karobo. Na maisha yetu sisi ni ya changamoto. Yaani tukila sisi mchana na mwingine usiku tunalala. Kuishia kunywa maji tu. Mkimkamata yeye ndo mimi anajua kutafuta pesa. Kama yatima jamani, neno la serikali jamani mimi.
Usijali mama. Kila kitu kimeshakaa sawa. Sawa?
Naona shida zimetanda, zimekuwa nyingi, nashindwa pa kuelemea. Yani ni tabu, wapi penye afadhali. Na ninakoma maana ndiyo baba, japo zinazidi nashindwa hata kuelewa. Yani ni adhabu inanichosha hii hali. Kila pakikucha fadhali ya jana, maana kila leo tabu sana.
Hamjambo?
Jambo.
Jambo, shikamoo baba.
Maraba. Bado nyuso zenu zina furaha. Ina maana nilivyokuwa nakamatwa na polisi mlikuwa mnafurahia eh?
Hapana.
Hapana.
Aha.
Usiwaambie hivyo bwana, watoto wameumia sana baba yao kukamata.
Mimi mwenyewe nilikuwa najua sasa kosa gani mnanipeleka huko. Sijawahi kuiba cha mtu maskini ya Mungu. Nikipata kidogo nashukuru, nikipata kikubwa nashukuru. Wanakuja kunikamata, najaribu kuambia jamani kosa gani? Ila wanangu nilikuwa naumia nimewaacha.
Sasa cha kufanya watoto wangu, sawa. Baba yenu kama mnavyomuona amerudi na mimi mama yenu nimerudi
Alafu mke wangu, wanangu, unajua hii familia yangu hatuna kitu kikubwa, lakini endapo tutapata ugali kuweka tumboni, wanangu waga na furaha to the maximum.
kabisa.
Hususan hichi kimelizika, si unaona kilivyo kibonge.
Anapenda kula huyu.
Wewe mwenyewe nakwambiaga, kikipatikana unakula, ila kikikosekana unakuwa mvumilivu. Mwenzako kikipatikana anakula kweli, wewe unajifanya unadokoa dokoa kaka hapa nyamsusu.
Sasa subirini mimi nimalize utata wenu, sawa? Huyu Chibonge kakufuata baba yake, na huyu Kimbombo ukanifuata mimi mama yake. Sasa nini shida?
Njoo mwanangu, Haya, twende familia yangu.
Kila pakikucha fadhali ya jana, maana kila leo tabu sana. Maisha magumu na tushazoea kulala.
Kweli mimi sijapenda kabisa. Haiwezekani polisi eti watoke huko waje mpaka hapa, wanambeba mtu, hawakwambii hata unakosa gani. Hivi ni sheria ya wapi hiyo? Alafu na wewe mume wangu uliwezaje kukubali tu mtu anakuja tu anakutoa hapa eti kisa na magwanda unaenda? Kwa nini hukutaka hata kujua kosa lako ni nini?
Mke wangu, watoto hawapo. Wangekuwepo wangekwambia. Mimi nimewambia naombeni mniambie kosa langu. Wakasema utajielezea kituoni. Na baada ya hapo yule askari mkuu katuma askari wake amekuja amenikaba mikono. Mimi ningefanyaje? Wanaume wanne, mimi peke yangu. Nimejaribu kupambana pambana nao lakini wamenishinda.
Basi sasa cha kufanya, kwa sababu umeenda na imeonekana huna kosa, unaonaje wewe ufungue sasa kesi ya madai?
Mke wangu, siku zote mwenye nacho huongezewa, asiyekuwa nacho hudidimizwa. Sasa hatuna, unaenda kumshtaki mwenye nacho, utashinda mamangu?
Lakini kumbuka ni haki yako, na sheria siku zote ipo katika haki, kwa sababu wao wamekuja kukukamata. Hivi imagine mume wangu ndo yeye angekuwa sasa amekamatwa kwa kosa ambalo hajalifanya, angekuwa kule ndani, unahisi angekuhurumia eti kwa sababu sijui wewe una pesa sijui una pesa? Angeliangalia hilo?
Sikiliza, unapozungumzia kuhusu haki, haki sasa hivi hazitendeki. Hilo sio la kuficha. Haki hazitendeki mke wangu. Tutafute pesa tuondokane na umaskini tuliokuwa nao, au mengine kwanza tutakuwa hatuna hata muda wa kuzungumza sana.
Hivi nikuulize
Tunafanya hivi, fanya hivi, anafanya, fanya hivi, anafanya. Hatuna hela, tusizungumze mengi sana hapo, tutapoteza muda. Kwa sasa hivi ngoja mimi niende nikatafute chakula.
kwanza, umenikumbusha jambo langu nzuri sana kuhusiana na safari yangu niliyoenda.
Na hizi sasa huu maskini sasa tunaenda kuonawa.
Wewe. Baba amesemaje huko?
Nakwambia tumetoka pale na baba tukaenda kwa mtaalamu. Mtaalamu akasema, naambieje, yani nyinyi mmerogwa, lakini kuna hiyo dawa nawapa. Mkinywa tu hiyo dawa umaskini wote kwa heri. Yaani ninavyokuambia nimekuja na dawa ipo ndani, ila hiyo dawa tunaanza kunywa usiku. Mume wangu, hey, umaskini bye bye. Yaani sasa hivi tutakula mchana, asubuhi na usiku.
Tulia kwanza. Ina maana huu maskini ambao unatesa familia yangu ni wa kurogwa.
Tumerogwa ndio.
Na nani ameturoga?
Hajataka kutuambia, katuambia hivi, tukinywa tu hiyo dawa tukifanikiwa basi. Na lakini huyo mchawi hatoki mbali, unaambiwa tu nyumba hizi majirani zetu.
Basi leta hiyo dawa tutumie.
Usiku,
Tunaitumiaje?
asubuhi ile, yani ile usiku tunaichemsha leo, tunaanza usiku tunaikunywa. Tukiamka asubuhi, sawa, tunaoshaosha kwenye nyayo nyayo huko, afu unatoka unaenda kwenye kutafuta tafuta huko.
Sasa nisikilize. Kuna kakibarua fulani naenda kukafanya huko. Unga si upo ndani? Songa ugali, watoto wakija wale. Chakula cha usiku nitakuja nacho. Maana nimeambiwa mpaka saa 7 hicho kibarua kinaweza kikaanza. Kwa hiyo nikiendelea kuchelewa chelewa hapa, lakini hiyo dawa iandae vizuri. Mimi naenda kufanya kibarua, ikifika usiku mimi mawazo yangu yatakuwa ni ya kutumia hiyo dawa. Sawa? Acha mimi niondoke. Sina hata muda kuingia ndani.
Aya, inguluvi kutanga.
Haya, bye mke wangu.
Sawa, sio kila kitu lazima nikwambie. Kuna muda mwingine naweza nikawa labda nataka kwenda kununua vitu vya siri. Siwezi nikaenda kununua hata box eti lazima tuongozane na wewe. Nataka ninunue labda yani vitu vingine vya siri. Sasa wewe unataka kila kitu tuongozane, tuende wote. Ya nini sasa hiyo? Wewe kama vipi nigee hiyo pesa nilokuambia?
Fashion. Kama unaweza kuvaa mbele yangu, unaanzaje kuogopa kuongozana na mimi kwenda kununua hiyo box? Ama una jambo lako lingine? Unataka nikupe hela ili ukaonge? Huo upumbavu siwezi nikaufanya. Kama unahitaji kitu, twende nikakuchukulie. Nadhani umenielewa.
Kwani mara ngapi waga unanichukulia? Kwa awamu hapa nataka niende mimi peke yangu. Kuna matumizi mengine ni asiri. Hebu nielewe basi kwa nini nang'ang'ania kurudia neno siri? Au nataka mpaka uelewe kama nataka nifanye kitu gani? Kuwa mwelewa basi, nilikwambia kwamba leo nahitaji pesa ya matumizi. Nigee, lakini kama huwezi kunigea pia, manake hapo utakuwa umeshashindwa kuishi na mimi.
Nimekwambia hivi, kama kuna kitu unahitaji kukinunua, tuongozane tukakichukue. Nipo tayari kukununulia kitu chochote kile unachokitaka. Na nipo tayari kukuhudumia, sijashindwa kukuhudumia. Kuna siku umeniomba kitu nikakunyima?
Hata kama, lakini kuna muda inabidi kuwa mwelewa. Vitu gani ambavyo unanifanyia? Mbona kama vile unanibana bana? Yaani tubaki tunazozana tu pesa pesa. Ni kitendo tu cha kutoa pesa ukanipa, mimi nikafanya mambo mengine. Haya, wewe unang'ang'ania pesa, hutaki, unang'ang'ania twende wote. Mimi haya mambo bwana nishachoka. Kama ndio hivyo mimi hapana, nishachoka. Yaani naona kama vile unanifuatilia sasa. Unajua nimeshaongea sana kiasi kwamba mpaka hapa sasa nimechoka. Sawa. Elewa mpaka hapo ukishindwa kufanya hili jambo basi utakuwa ushashindwa kuishi na mimi kabisa. Inatakiwa utambue kwamba huko nje kuna wanawake wengine ambao wanahitaji kuishi na mimi. Kwa hapo kwenyewe nakuvumilia tu. Isitoshe mimi hata nikuangalia naona kama yani ni umenizidi umri, sio kama yani wewe umenizidi umri kabisa. Isitoshe wewe una miaka 37, alafu mimi na miaka 24. Na isitoshe wewe ni mshangazi. Kwa hiyo mimi kwako nipo kwa ajili ya maslahi tu na sio kitu kingine. Kwa hiyo kama umeshindwa kunipa pesa, ina maana umeshindwa kuishi na mimi. Chagua moja, unanipa pesa au unipi pesa?
Inatosha Fashion.
Unanipa pesa ili niendelee kubaki humu ndani ama unaninyima niondoke? Maana kuna wanawake kibao huko nje ambao wananihitaji na ninaamini kabisa hao wa nje watanipa pesa.
Fashion. Kama hicho ndo kigezo cha kutaka kutoka humu ndani, nenda. Lakini nimekwambia hivi, mimi hela sitoi. Kama kuna kitu nakihitaji, twende nikakuchukulie. Nadhani umenielewa.
Oh, no, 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 no.
Okay, sawa.
Yeah.
Haya si ndo maamuzi yako ambayo umechukua. Haina shida, mimi naondoka, lakini utanikumbuka sana, kwa maana wanaume tumebaki wachache sana.
Kaka. Kaka. Samani kaka. Vipi, uko sawa? Maana naona umelala mazingira ambayo sio sahihi kabisa.
Mimi niko sawa, ni mzima hasa, sina changamoto ya akili, niko sawa. Nimelala mazingira haya kwa sababu ya matatizo tu ya umaskini. Mimi ni baba wa watoto wawili na nina mke pia, lakini nimetembea kuanzia asubuhi mpaka saa hizi kama ulivyonikuta mazingira haya. Nimelala hapa kwa sababu kuanzia asubuhi mpaka saa hizi nilikuwa kutafuta chakula cha familia, lakini nimekosa. Na baada ya kukosa, naona aibu kurudi nyumbani mikono mitupu, maana watoto watakuwa wanalia, mama pia ananiangalia, mume wangu kaja na kitu gani? Na kwa kuwa nimekosa, imebidi nipumzike hapa, nirudi nyumbani watoto wakiwa wameshalala. Na sio vizuri kukuhadisia maneno haya, kwa maana hata ukitangaza shida zako kwa mtu aina yoyote, haina maana kwamba atakusaidia. Lakini imebidi nikufungukie wewe kwa sababu nimekuona una gari, pengine Roho wa Mungu anaweza kaa juu yako.
Kwanza pole sana kakaangu. Na pia mimi nitakusaidia. Nitakupa hata 20,000 ukatumie.
20,000.
Yeah.
Naona shida zimetanda,
Kuwa na amani. Ngoja nikuchukulie hiyo.
kila pakikucha fadhali ya jana, mana kila leo tabu sana. Maisha magumu na tushazoea kulala na njaa, na huku madeni yametwandama, na waza mikosa malana, napata uchungu na kila siku ugali dagaa. Ona basi Mola nione, nibadili maisha.
Hii hapa.
Nashukuru sana dada yangu. Mungu wangu, Mungu akulipe nini? Sina cha kukulipa, ila nitakuombea mema kwa Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana dada yangu, barikiwe. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Ona basi Mola nione, nibadili maisha, nije kwa kama wao, na wanangu wasome shule zenye uhakika, nilipe ada zao. Ebu Baba nione haya maisha nayoishi mwanao, kila siku nkonde, mi siwezi, nimechoka mie shida oh.
Umasikini wangu,
Umasikini wangu ndo umefanya nadhalauliwa,
umasikini wangu,
unafanya nifanye maamuzi baadaye nijejutia.
umasikini wangu,
Umasikini wangu, na kwa nini wende nacho ndo wanaongezewa?
umasikini wangu,
Basi badili ratiba na situanze kupewa.
umasikini wangu.
Oh, masikini wangu,
Mama Kasembe, Mama Karobo.
Baba, baba.
na wanangu wasome shule zenye uhakika, nilipe ada zao.
Mama kwa
Ebu Baba nione haya maisha nayoishi mwanao, kila siku.
mke wangu. Leo tunachokonoa meno. Nikisema tunachokonoa meno namaanisha
Unamaanisha nini?
nimeleta nyama.
Nyama? Wow!
Na sio hivyo tu. Na sio hivyo tu. Leo nimepata shilingi 20,000.
Wewe mume wangu wewe.
Nimetumia shilingi 10,000, 10,000 hii hapa.
Asante Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo leo tunajichana.
Yeah.
Hii sasa 10,000 tunaenda kununua.
Ehe, bora hata nilivyowakuta. Nimesema hivi, nataka hela yangu. Siondoke hapa mpaka mnipe hela yangu. Kila nikija nakuta watoto, kila nikija nakuta watoto. Nachotaka nataka hela yangu.
Labda samahani dada yangu, ni kweli kama mnavyosema kwamba unatudai, lakini mimi na watu kuna mambo hayajakaa sawa, si ndio mume wangu?
Tuvumilie.
Niwavumilie kitu gani? Niwavumilie kitu gani? Siku zote hizo nimewavumilia. Nachotaka nataka hela yangu. Na hela yenyewe si hii hapa. Mkijua kukopa mjue na kulipa. Ona sura zenyewe zilizowapauka. Umaskini wenu msiniletee shida mimi.
Kila pakikucha fadhali ya jana, mana kila leo tabu sana.
Mke wangu, tusihuzunike. Ng'ombe wa maskini hazai, na akizaa mtoto wake atembei. Hebu tupike nyama, tutafurahia tulichokipata. Sawa nangu, msihuzunike.
Ndio baba.
Ah, twende.
Ebu baba nione haya maisha nayoishi mwanao, kila siku nkonde, mi siwezi, nimechoka mie shida oh. Umasikini wangu ndo umefanya nadhalauliwa, Umasikini wangu unafanya nifanye maamuzi baadaye nijejutia. Umasikini wangu.
Mme wangu, unaenda wapi sasa?
Wewe ulitaka niende wapi ili ufurahi?
Nimekuuliza tu, sio kwa ubaya lakini.
Naenda kwa mwanamke ambaye naamini kabisa anaweza akachukua au akabeba mimba yangu, kwa sababu sioni faida yoyote ya kuendelea kuwa na wewe na kuona kama mgomba tu. Na katika maisha yangu sikuwahi kufikiria kama nitakuja kuishi na mgomba ndani ya nyumba moja. Sijui unanielewa? Kwa sababu mwanamke wa aina gani wewe niko naye? Hey, hauwezi hata kushika mimba. Kiu yangu mimi ni kupata mtoto mama. Sasa naishi na wewe hata kutapika hautapiki. Sasa kwa kazi gani mimi wewe? Eh? Una faida gani katika maisha yangu?
Mme wangu, usiongeze kauli. Sio kwamba mimi napenda, ni mipango ya Mungu. Wakati wangu sahihi ukifika, Mungu atanibariki tu.
Mungu gani mnapenda kumsingizia Mungu vitu vya ajabu? Eh? Yaani swala la wewe kushika mimba nalo useme kwamba eti Mungu hajapenda. Kweli? Mungu angekuwa hajapenda angeziba huko. Sijui unanielewa. Wewe una shida. Kwa hiyo sasa hivi niache mwanaume wako nikazunguke huko nitafute vitoto vidogo vidogo vya 2000. Sijui unaelewa, ambavyo najua nikiweka tu imenasa.
Kwa unadhani mimi napenda kuwa katika hii hali? Au nimependa kuwa hivi? Naomba nivumilie japo muda mchache.
Nisikilize. Sawa. Hii stage ambayo nimefika sasa hivi tunasema ni zero tolerance. Siwezi kuvumilia tena. Nitakuvumilia kwa kitu gani? Huu ni muda mimi wa kutafuta vitoto vya 2000. Nikibebeshe mimba kimoja kinizalie mtoto safi, maisha mengine yaendelee. Wewe endelea kubaki na ugumba wako. Tumeelewana? Umenielewa? Eh? Wewe si hauwezi, subiri wanaoweza wakubebee mimba uone sasa namna gani ambavyo mwanaume wako anahitaji katika hii dunia.
Lakini unakosea.
Binti, unasoma?
Hapana, sisomi, nimeishia darasa 7.
Oh, kwa hiyo sasa hivi unajishughulisha na nini?
Nipo tu mtaani, ikitokea kazi yote kusuka, mtu akitaka kusuka, nifulie nguo, nafanya tu kazi yoyote.
Oh, safi.
Mimi naamini na maana kwa maelezo yako ni kwamba haujapata kazi ya permanent ya kukuingizia kipato, si ndio?
Ndio.
Basi usijali kwa sababu umeshakutana na mimi. Ni vitu vidogo hivyo, nami ninaweza nikavisolve. Lakini pia kama hautajali, naomba niwe rafiki yako.
Nitafurahi sana ukiwa rafiki yangu.
Kwa nini utafurahi sana?
Nitaenda kuwatambisha marafiki zangu kuwa nimepata rafiki ambaye ana ndevu.
Usijali, mimi naamini kuna vitu vingi sana ambavyo utajivunia kupitia kwangu mimi, baada tu ya kuruhusu ukaribu wa mimi na wewe. Sio, unaelewa? Sio tu kuwatambishia marafiki zako kupitia labda ndevu na kuna vitu vingi sana. Nikijaribu kukuangalia wewe, ni mwanamke mrembo sana. Sio, unaelewa? Kuna vitu tu umevikosa. Naamini utavipata kupitia mimi, na ukivipata hivyo utanawiri zaidi ya hapo na utatamba zaidi ya hivyo ambavyo unahisi kwamba utatamba.
Kweli unaniahidi?
Ya, na siku zote mimi ahadi zangu huwa sio feki. Nikiahidi jambo natekeleza. Sio, unanielewa? Ni wakati wako wa kuenjoy maisha. Kama haujawahi kupata hata robo ya furaha duniani, basi huu ndio wakati sahihi wa wewe kuenjoy maisha.
Oh, nitafurahi ikiwa hivyo.
Basi usijali. Nafikiri tuonane baadaye. Baadaye tukionana tutazungumza kwa kina zaidi, tujue jinsi gani ambavyo tunaweza kusaidiana, na jue nini kitu gani ambacho nakihitaji zaidi kutoka kwako.
Sawa, hakuna shida.
Sasa kwa kukudhihirishia hilo kwamba pesa mimi sio shida zangu, shika utafanya nauli, sawa?
Asante, nashukuru.
Usijali. Kwa hiyo hakikisha tunaonana baadaye.
Sawa, hakuna shida.
Top 5.
Skola shoga yangu. Na kiu hapa. Yaani hapa ningepata hata 500 nikanunua hata juisi.
Shoga zangu mnataka juisi?
Ndiyo shoga yangu. Yaani hapa tuna kiu hatari.
Shoga zangu shukeni hela mkanunue juisi. Ya kwako, ya huyu na ya huyu.
Shoga yangu, asante.
Asante shoga yangu.
Haya, hakuna shida.
Mdogo wangu. Hela yote umetoa wapi?
Kwani dada hujui kama nishakuwa sasa hivi mtu mzima? Natafuta.
Basi haina shida.
Mke wangu, nimejaribu kukorokochoa hii redio nikidhani kwamba natengeneza, ndio badala yake nimeharibu. Maana nilijaribu kufanya hivi ili fundi aongeze hela. Nilivyoipeleka ikiwa mbovu, alisema ananipa 1500. Nikajua tatizo ni waya, ila nimefungua kumbe panya wamekatakata nyaya zote. Kwa hata nikimpelekea ataniambia atanipa 1000, kwa nimeachana naye. Kwa nini tusiuze hivi viti mke wangu? Siku nikipata pesa nitavirudisha, nitanunua vingine zaidi ya hivi.
Lakini baba Karobo, si bora ukubali uchukue tu 1000 tunywe hata unga robo ndani tule na watoto tauji tu tukoroge mamangu tunywe.
Sikiliza mke wangu, nimekwambia nimeshaiharibu. Hiyo hela ilitaka kunipa kabla sijaharibu. Nimelikochokochoa hapa limeharibika kabisa. Kwa hiyo mimi nakuomba please, ili watoto wasije kupiga kelele usiku kwa sababu ya njaa. Tuuze hivi viti viwili. Shilingi 5000 tunaweza tukapewa viti viwili. Ukiuza bei ya promotion kuna watu wana hela. Mimi siku nikipata hela navirudisha, ninavireplace kwa Kiingereza.
Lakini
Hivi kweli jamani, nyumba ya mtu hivi jamani, kama Ilala. Yaani kama Ilala majani, mamikuni, yaani nasema vile kama vile kiwanda cha mbao. Hivi kwa jamani mnashindwa hata kujiheshimu? Yaani tuseme nyumba mmepewa bure, mkae, basi jaribuni kuheshimu kitu cha mtu jamani, kweli hivi hivi, hata kama kitu kingekuwa cha kwako kweli mzee wangu hivi.
Tunajua kabisa mji ni wa kwenu na babako ametustiri, ametuweka hapa.
Maisha nayoyapitia brother ni magumu mno. Na ndio maana baba yako akatuonea huruma, akatuambia tuishi hapa kwa muda. Na mimi nipo kwa muda. Umaskini ni wa muda. Kwa hiyo unapopiga kelele hivyo majirani watajua kwamba hapa nimesaidiwa. Kwa hiyo heshima itaendelea kushuka maradufu. Na kwamba tunzie heshima yetu.
Labda samani kaka, sio kwamba labda hatufanye usafi, hapana, tunafanya usafi, ila ni huu mti tu kwamba tumetoka kufanya usafi, upepo umekuja, lakini na haya majani unayoona ni sehemu ambayo tunanikaga nguo zetu.
Mti. Dada yangu, hebu sikiliza. Wewe ndo mtoto wa kike kwenye nyumba, wewe ndo kila kitu, wewe ndo unaibaki hapa nyumbani. Yaani hata wewe pia unashindwa kufanya usafi, eti unakuja kuniambia mti, mti hivi na haya magogo haya.
Usinitukanie mke wangu. Sijakaa kinyonge unajua. Haya maisha tu. Alafu sio uliotuweka hapa ni baba yako. Sasa unavyotupandishia baba yako kama atakuja anifukuze mimi nitatoka. Sio unakuja na nini? Tutapigana. Mke wangu nakuomba, tutapigana brother.
Mimi ndo safi kabisa. Sasa hii nyumba ni ya mzee wangu, lakini mimi ndo kila kitu hapa. Yaani mzee wangu mimi ananisikiza mimi. Kwa hiyo ukijifanya wewe kichwa maji, kichwa box, mimi kichwa gurudumu, tunalisongesha hivyo hivyo unavyotaka wewe.
Basi kaka, mimi nimekuelewa basi.
Usinitishe.
Mimi nimekuelewa kakaangu. Naomba basi kwa hili tu tunaomba utusamehe. Tutatengeneza mazingira yatakuwa sawa sawa. Mume wangu, naomba amani itawale. Sawa. Wewe mwenyewe ni unajua. Sasa unataka tena kuanza kuleta matatizo mengine.
Basi mke wangu, cool down. Cool down please, usilie. Brother, tusamee sisi sawa? Tukipata muda atafanya usafi wa nyumba yako.
Hicho ndo nilichotaka mimi kukisikia. Sasa nirudi tena siku nyingine, dada yangu, kakangu, nikute hivi. E bwana, mnabeba vilago vyenu mnapita hivi. Nimemaliza.
Tunashukuru. Mke wangu, hakuna haja ya kulia. Haya ni maisha tu. Na mimi na imani umaskini utaisha. Tutajenga nyumba yetu na tutatembelea gari zuri. Usilie mke wangu.
Hivi kwa nini ni sisi tu mume wangu, ni sisi?
Usilie. Yatapita mke wangu, acha kulia mke wangu, inuka twende ndani. Tayari nimekuja na kioo na pia mkononi nimeshika kisu. Nahitaji maelekezo yako. Maana lengo langu kubwa ni kuondokana na huu maskini ambao unanitesa. Majirani wananidharau, hata watoto pia wananiona kama mtoto mwenzao kwa sababu sina pesa. Kwa hiyo nimeyafanya yote hayo ili niondokane tu na umaskini huu.
Inua kisu chako, choma kwenye kioo.
Kwenye kioo najiona mimi.
Kama unataka kuondokana na umaskini wako, choma kwenye kioo.
Kwani unaumwa nini? Kwa nauma? Pole. Em nione. Em nione. Em nione. Inuka basi. Jamani, msaada!
Umasikini wangu, Umasikini wangu ndo umefanya nadhalauliwa. Umasikini wangu unafanya nifanye maamuzi baadaye nijejutia. Umasikini wangu, na kwa nini wende nacho ndo wanaongezewa. Umasikini wangu, basi badili ratiba na situanze kupewa. Umasikini wangu, oh, umasikini wangu, umasikini wangu.